Leo tunakwenda kujifunza kinga dhidi ya uchawi, majini na viumbe wabaya katika jamii. Ndio darasa letu katika siku hii ya leo. Siku hii ya leo tunakwenda kujifunza hichi. Kama unataka mchawi asisogee kwako hata kwa bahati mbaya, jini mbaya wa kutumwa asisogelee nyumba yako, fanya haya ambayo ninayokwenda kukufundisha katika siku hii ya leo. Hii ni kinga ya nyumba, au ukipenda gari, au ukipenda unaweza kukinga duka au ofisi yako yoyote. Hii ni kinga madhubuti, na hii ndiyo elimu ambayo tunaendelea nayo katika mrorongo wa elimu zetu, kufundisha watu waweze kuyafanya na sisi tupate radhi kutoka kwa Mola wetu. Kitu cha kwanza tunasema, chukua karatasi nyeupe. Hili ni darasa sasa, tumekushaomba radhi kwenye mambo yetu, tumemaliza, tunakwenda na darsa. Chukua karatasi nyeupe, tunafundisha kinga ya nyumba. Chukua karatasi nyeupe. Huyu mtu hawezi kuingia kwako wala kukufanyia ubaya wewe na familia yako. Naam. Chukua karatasi nyeupe, white paper, alafu andika maneno haya. Sikiliza, andika hivi: warizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imana minashaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wabarik lana fi zar'i wadhar'i daima wanim lana ushba nabatu wa mar'ahu. Haya ndio maandishi utakayoandika katika karatasi yako. Kisha ile karatasi utaigeuza upande wa pili, utaandika Maxmaliana, Mathliana, Marnush, Dabranush, Shadhanush, Qafshatatuyush. Mwisho kabisa mbwa wao anaitwa Qitmir, utamwandika Qitmir. Haya ni majina ya nani? Haya ni majina ya wale ashabul kahfi, watu wa pangoni. Andika majina haya, soma katika baadhi ya hadithi za Mtume uone nguvu ya majina ya ashabul kahfi ilivyokuwa kubwa. Soma kitabu kinaitwa Majmuu Saatul Khabar, kidogo tu wala sio kikubwa, ni kitabu cha masuala ya kifalakia, kimeeleza vizuri kuhusu majina haya ya ashabul kahfi. Ukishamaliza pale, hakikisha unaandika karatasi ziwe nne, nne no ziwe tano. Kisha utazikunja zile karatasi, lakini utaweka dawa hii ndani ya ile karatasi. Utaweka haltiti, weka haltiti. Msome mwana wa chuoni anaitwa Imam Suyuti, anasema idha hamalta alhaltiti la yaqrabuka aljani, yoyote ambaye atabeba tu haltiti hawezi kusogelewa na jini. Hii ni sifa ya haltiti. Chukua haltiti, tia mule, alafu chukua dawa hii inaitwa hivi, inaitwa Faijal, inaitwa Faijal. Changanya na haltiti, funga na ile karatasi ulioiandika zile habari, alafu kisha tafuta karatasi ya nailoni, tumbukiza kile kikaratasi chako kimoja. Hakikisha vikaratasi vyako vitano vyote unavifanya hivyo, vinakuwa kwenye nailoni. Kisha kafukie nyumbani kwako pembe nne za nyumba yako, pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Katikati ya ua wako pia fukia karatasi moja. Tulia, wallahi na kuhakikishia nyumba hiyo akiingia mchawi, basi huyo mchawi labda awe ametoka mbinguni huyo, lakini sio mchawi wa hapa duniani anaweza kuingia hapo. Hiyo sahau. Sasa hii ni kinga madhubuti, lakini ukitaka mchawi akija asiweze, alafu aondoke na baraa, aondoke na mzigo, aondoke kapigwa, ongeza kitu hichi.
Haya yote utakayoyafanya, tafuta mnyama kama mbuzi ama kondoo, chinja kafara hii. Ukishachinja, yani haya utakayoyafanya, chukua mnyama yule, visha hivi vidude vyote ulivyovifanya, halafu nenda kamlishe mbuzi, mlishe mbuzi hivi vikaratasi vyote vitano vilivyotiwa katika lailoni, mpe na maji anywe. Alafu kisha msomee yule mbuzi kabla ya kumchinja, msomee Raadi 5, Suratu Raadi. Raadi ni moja kati ya zile saba almuhulikati. Raadi imo katika zile saba almuhulikati. Msomee Raadi 5, no, Raadi 3, kisha msomee Tabatiada 7, kisha msomee Alamtara 7, kisha mbuzi huyu msomee Wailul likulli humazatin lumaza mara 7. Halafu kisha yule mbuzi kamchinje, ile nyama nenda kaigawe sadaka, weka mafungu 7 au 14 wakawagawie watu. Kisha ule utumbo upekenyue pekenyue, uzitoe zile karatasi zako, afu ndo nenda kazizike katika nyumba yako sehemu 7. Mchawi akiingia, sio kwamba atashindwa tu kuingia, my friend, ni hatari. Sio kwamba mchawi atashindwa tu kuingia, bali akija tu akisogea eneo la tukio imekula kwake. Sikwambii kitakachompata kitu gani, lakini nakuhakikishia utakuwa umempa pigo takatifu. Hiyo itakuwa ni hadithi kwa wenzake, atakwenda kuhadithia, na akifanya maskhara utamkuta nyumbani kwako. Subhanallah, ni hatari. Na hata mchawi kama anapita juu katika anga ya sehemu ile, ukiwa umepiga zile vitu vyako, kuna uwezekano mkubwa ule mchawi akateremka chini akadondoka. Kuna gravitation of force ambayo inapatikana pale, nguvu ya kiasili, yule lazima adondoke. Piga ua garagaza. Hichi ndicho kitu leo tunakwenda kukufundisheni kikubwa kizito cha hatari. Sasa walillahi alhamdu, hii ndiyo elimu ambayo nilitamani leo niwape. Lakini kingine cha mwisho kabisa ambacho niliulizwa na moja ya wadau, Dhulqarnain, video yetu imefikisha dakika ngapi? Sitaki iwe na dakika nyingi sana. 18. Naam, 18. Kwa haraka haraka tusiende video ikawa ndefu sana. Tunasema kwamba niliulizwa swali nikaambiwa kwamba inakuwaje mtu kadhulumiwa haki yake, pesa, mali, utu wake na vitu vingine, katukanwa, kafanywaje, na yeye anataka kujibu mashambulizi lakini kwa kumshtakia Allah. Je, amshtakie kwa vipi? Mi nasema hivi, ikiwa mtu kakutukana, kakudhalilisha, aidha kakudhulumu haki yako, muangalie kwanza mtu mwenyewe yukoje. Ukimwona yuko sawa, basi ujue huyu mtu kakufanyia makusudi, unaweza ukamshtakia Allah, Mungu mwenyewe ndio akahukumu. Lakini ukimwona huyu mtu hayuko sawa, achana naye, mhurumie tu, kwa sababu hayuko sawa. Sasa basi, namna ya kumshtakia Allah kama kuna mtu kakuletea zahma, kuna njia mbili tu nzuri sana wallahi. Hizi nakupeni njia za kitaalamu, za kimwamba, za kibingwa hatari kabisa. Yaani leo nakupeni kodi hizo, nyinyi wenyewe mtastaajabu. Kitu cha kwanza, chukua jina lake huyu muhusika, chukua jina lake, au kama wewe unataka kusahilisha mambo yako, yani kujisafisha, kujitoa nuksi, mikosi na mabalaa na mambo mabaya mabaya uliofanyiwa, mahasadi, chukua jina lako mwenyewe. Kisha jina lako hili lihesabu katika mfumo wa abjadi, upate hesabu zake, alafu upate na jina la mama yako, upate hesabu zote kwa ujumla.
Kisha ukishapata hesabu hizi, mfano labda tutumie jina gani? Dhulqarnaini, kameramani wangu, hebu niambie tutumie labda jina gani? Hebu nipe jina la mfano moja tu. Achana nayo huyo Akhfash. Nipe jina lingine, sitaki watu wa humu ndani, nataka jina la watu ambao hawapo humu. Fei. Sasa Fei ndo anaitwa Fei hivyo hivyo. Sema hata so sasa Fei ndo nini sasa? Sema Faisali au Faisali. Sawa, umeshasema hiyo Fei, sawa, tunakwenda na hilo hilo, lakini sio Fei tu, sema Faisal. Sema Fei maana yake kwa kifupi. Faisal maana yake tuna fe, ngoja tupige hesabu. Tuna fe, alafu tuna ye, fai, fai, sali, tuna sini, alafu tuna alif, alafu tuna lam, inakuwa Faisal. Sawa? Faisal. Hii tunatoa mfano tu watu wapate kujifunza. Faisal. Kalkuleta iko wapi tena? Ah, hii hapa. Faisal, fe ni 80, ye ni 10. 80 jumlisha 10 jumlisha fei, sini jumlisha 60, sini ni 60, alafu kuna alif jumlisha 1, Faisa. Faisa, alafu kuna lam jumlisha 30, lam ni 30, inakuwa ni 181. Faisal ni 181, sawa. Pengine tunataka kumzindua lakini yeye mwenyewe hataki huyu Faisal. Labda mfano sasa, Faisal hatulijui jina la mama yake, hajatutajia. Tunatakiwa tumtafute, tumuongeze mama yake anaitwa Hawa, kwa sababu Hawa ni mama yetu sote sisi. Baba yetu ni Adam, mama yake ni Hawa. Mbona mguu unakufa ganzi tena? Sielewi kuna nini hapa. Aya, tunaandika Hawa hapa, tumepata 181. Hawa kuna he, he jumlisha 5, haya jumlisha ha, wau 6 jumlisha alif tunapata 1, Hawa tunapata 1. Jibu ni 193. Sawa, 193. Dhulqarnain, naomba unijibu, Qur'ani ina juzuu ngapi? Juzuu 30, au sio? Sura 114. Aya, tunakwenda 193 kwa 114, hiyo 193 iko juu, si ndio hivyo? Tunakuja tunapiga 193 toa 114 tunapata 79. 79. 79. Hapa tumepata jibu. Fei namba zake zimedondokea kwenye 79. Faisali. Kwa kuwa Faisali ni 79, sasa hapa tunapiga hesabu. Sura ya 79 katika Qur'ani ni sura gani? Sura ya 79 katika Qur'ani ni sura gani? Hapa sina msaafu katika simu, sina msaafu, lakini sura ya 79 Zulkarnaini utanisaidia. 79 sijui, lakini sijajua. Inshallah tukijua tutawekeni kwenye komenti nyinyi kama mmeipata sura ya 79 ni sura gani. Hiyo sura ya 79 tukiangalia ni sura fulani, sura fulani. Tutakachokifanya tutaangalia hesabu za Faisali alafu Hawa. Tunachukua fa, ye, sini, alifu, lam, tunapata 5. Alafu tunakwenda he, wau, alifu, tunapata 8. Kwa hiyo huyu mtu tutamsomea hii sura ya 79 mara 8 kwa muda wa siku 7. Sasa tunachokifanya tunapiga hesabu 8 mara 7. 8 mara 7. Hizi ni hesabu za kifalakia jamani, eh? Hesabu za kifalakia. Tunapiga 8 8 mara 7 inakuwa ni sawasawa na 56. Kwa hiyo huyu tunaweza tukatafuta watu hata 10, alafu tukasema tunaisoma sura ya 79 mara 56, tunaigawanya kwa watu wote, tunaanza kuisoma. Tunapoisoma hii, pengine tunataka tumsafishe, tumfanye awe msafi, aondokewe na nuksi na mikosi na mabalaa na kila aina ya mahasadi na nini. Tutamsomea sura hii tukiwa tumemzunguka, tumemweka mbele, au Hata akiwa mbali, sisi tutasoma katika maji, kisha maji hayo tutayachanganya maji ya aina saba. Kuna maul batikhi, maji ya nazi, maji ya tikiti maji, maji ya nazi, maji ya tikiti maji. Tuna maji ya mvua, mau zamzam, maji ya zamzam, maji ya kisima, maji ya nini ya bahari. Tunakamata maji ya aina saba. Tukishapata maji ya aina saba, maji ya aina saba ndio tunamsomea hichi kisomo katika maji haya. Lakini maji haya tunatakiwa tuyaandike kwa kutumia zaafarani. Tuandike dua hii ambayo nasema alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-arda wa nasaba al-jibal wa arsala ar-rih wa adhlama al-layla wa adaa an-nahar wa khalaqa ma yura wa ma la yura, mpaka mwisho. Mpaka kuna sehemu inafika inasema antabtalaita, tunamwandika jina la huyu mkusudiwa, antabtalaita fulani ibnu fulani, tunaandika labda antabtalaita Faisal, alafu mbele tunamweka mama yake Hawa. Tukishamaliza pale tunaandika bihadhihi al-aujai wal asqam wa anta alqadiru ala aldhahabi biha ya arhamar rahimin. Tunamalizia kuandika aya moja inasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Alafu mwisho tunakwenda kugonga na hii inasema wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa kabbiruhu takbira. Tumemaliza kazi. Tunalitumbukiza lile kombe katika yale maji, linayayuka, au kama tumeandika kwenye sahani tunatia maji, tunamimina pale, tunatia katika chupa, tunamkabidhi yule mtu kombe lake, anakwenda kuchanganya na maji mengine, anaanza kunywa pamoja na kujipaka mwili mzima. Nuksi, mikosi, mabalaa na kila aina ya ubaya vinamuondoka. Jambo la pili, ikiwa huyu mtu sasa unataka kumshtakia shida zako, labda amekudhulumu, amekufanyia dhulma, amekupiga, amekunyanyasa, amekutukana, amekuibia, amekufanyia ubaya, basi kinyume chake tunafanya hivyo kwa mujibu wa sura yake ile ile. Tushaitazama sura yake ile ile. Tunachokifanya, hatusomi kwenye kuomba kheri, sasa tunasoma katika kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu kanidhulumu. Utaisoma kwa idadi yake ile ile kama tulivyoeleza, alafu utachoma bukhuri ya shari. Bukhuri ya shari ni ipi? Bukhuri ya shari utachukua almai'atu saila, utachukua kitu kinaitwa mai'ati saila, alafu hapana, hebu hilo tuliache katika bukhuri, maana leo kiachana na hizo bukhuri zile za Kariakoo, nataka bukhuri shari anakupa zile uongo zile. Nenda kachukue bukhuri zenyewe za kutengeneza mwenyewe, ukifanyia kazi na hizo sasa ndo zenye kufanya kazi. Ukipiga kile kisomo kama ni 56 umekipiga mara 56, afu ukishamaliza kusoma mara 56 unasoma tabbat yada mara 11, wailul likulli 11, alamtara 11. Alafu ukimaliza hapo unaunganisha na kile kisomo cha muhusika ulichomsomea kwa ajili ya kumshtakia kwa Mola wake. Alafu kaa tulia, ndani ya siku 7 usipoona majibu rudia tena, umekosea. Maanake hiyo haikwepeshi. Ila ukikosa bukhuri shari kuichoma, kuisindikiza ile dua, dua yote imeharibika, haifanyi kazi. Soma hata miaka 7 kila siku bila ya ile bukhuri shari imefeli. Ili dua ile ikafanye kazi, uwe na bukhuri yake. Hapo sasa ndo umefanya kitu cha ajabu kuliko maelezo. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo tulikuwa tunaitoa, ni darsa hili ambalo ni mwendelezo wa darsa zetu Za ilmu zetu za tiba katika chaneli yetu ya Turiyu TV. Wassalamu alaikum. Kama msiache kusubscribe katika chaneli ya Turiyu TV. Habari ya Facebook huko tutairusha, lakini Turiyu TV pia tunaipeleka. Msiache kusubscribe, kulike, kushare na kadha wa kadha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.